Huadhimishwa mwezi wa tatu tarehe 22 kila mwaka ili kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa maji na kujaribu kutatua tatizo la maji. Siku hii pia huangazia uboreshaji unaohitajika na upatikanaji wa maji, vifaa vya usafi na usafi wa mazingira katika nchi zote.
Maji ni muhimu sana katika maisha ya kila binadamu. Leo ikiwa siku ya maji duniani, siku hii hulenga kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa maji katika maisha yao, umuhimu wa kukuza maji na hata kujaribu kutatua tatizo la maji. Katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi, wakazi hao wanashuhudia uhaba wa maji.
Challenges ya maji hapa Kawangware iko juu maji inatoka mifereji zinatoa maji kidogo, na watu mioreni ziko mingi za kungojea hiyo maji. Sasa tuko na shida ya maji.
Hapa kuna tatizo ya maji kabisa. Unakuta maji unakuja, watu wanapanga laini, maji imepotea, inaweza potea hata wiki moja, na ikikuja inakuwa ni bei ya juu. Kama kwa mfano hii mtungi ndogo ilikuwa inauzwa shilingi 5, saa hizi ni shilingi 10, na wenye wanaenda kuuza na gari unakuta hata mahali ingine wananunua na shilingi 50, inaenda mpaka kwa shilingi 50. Kwa hivyo tatizo hapa ni maji. Maji ndio tatizo kubwa la hapa.
Baadhi yao wanasema kuwa kando na uhaba wa maji, wanastahili kupunguziwa bei ya maji ili kila mkazi wa eneo hilo aweze kupata maji kwa urahisi.
Na maneno kuhusu maji imekuwa ngumu, sababu mtungi tunanunua na 20 ama tunanunua na 25 kama wameleta na mkokoteni. Alafu sasa tena shida, kama huna hiyo pesa utaenda mbali sana ndio upate hiyo maji. Sasa unaenda huko kununua, lakini sasa ukitaka kununua kwa haraka utanunua na 20 bob. Na sasa kama mimi naishi mbali na ile maji, sasa naona upande wa maji iko shida.
Michael Gatiba ni msambazaji wa maji Amboseli.
Okay, mi hushughulika na kusupply watu maji hii area ya Amboseli, na challenge kubwa sana ni wakaji wa huku ni wengi na penye tunachota maji taps ni kidogo, so unapata watu ni wengi lakini taps ziko kiasi, so unapata wengine wanakosa na ama hata wengine ile charge juu mi kwa mtungi moja huwa na wacharge 10 bob each na nunua na 5 na wacharge, which means mtungi moja ina cost 15 shillings. Inakuwa saa mtu ana hiyo pesa, inakuwa ni challenge kubwa sana.
Baadhi ya wakazi wa Amboseli pamoja na Kawangware wameiomba serikali ya kaunti kujaribu kuongeza mahala pa kuchotea maji ndiposa kila mkazi wa eneo hilo asigharamike kwa kuwa maji ni uhai na ni muhimu katika maisha ya kila binadamu. Seli Nyangere, LookUp TV, Nairobi.
Naam, niko na